Pengine ya kupata alama nyingi ugenini.
Hakika na ukiangalia vijana wa Azam FC ambao wanacheza nyumbani ni mchezo wao wa pili kama ulivyosema, na mchezo wa kwanza wakishinda dhidi ya Mbeya City mabao 2-0. Leo hii tena wanashuka katika dimba la Azam, uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Ndanda ambao wamesafiri kutoka kule Mtwara. Nafikiri kuweza kusubiri na kuweza kuona labda pengine Ndanda FC ambao wanaweza kupata alama tatu katika uwanja huu wa Chamazi hapa Azam Complex, ama Azam FC wataweza kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani, ikiwa ni mechi ya pili katika msimamo katika mfululizo wa michuano ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania.
Kikosi cha Azam, mabadiliko ni kwenye eneo la katikati, David Mwantika akicheza na Abdalla Kheri, lakini kwingine bado kikosi ni kile kile cha Azam FC.
Hakika na kwa jinsi ambavyo tumeona leo Agri Morris hayupo kwenye kikosi na Abdallah Mwantika ndio anachukua nafasi yake. Kwa hiyo atakuwa anacheza na Abdallah Kheri Sebo pale nyuma.
Hiki ni kikosi cha Ndanda ambacho anaonekana jana Ayub Masudi kasogezwa mbele kucheza kama winga na nyuma yake kucheza kijana Aziz Sasibo kuhakikisha tu kwamba anaziba nafasi ile ya Ayubu ambaye mara nyingi huwa anacheza beki ya kulia, wakati huu amesogezwa mbele kucheza kama winga, pengine kutokana na Sibo kuwa sasa msimu uliopita alikuwa akisumbuliwa kidogo na majeraha kwenye mguu wake, lakini wakati huu inaonekana anaendelea kufanya vizuri kwenye kikosi cha Ndanda. Waamuzi, mashabiki ni wachache wamejitokeza hapa. Benedict Magai atakuwa katikati pale akiwa anatafsiri sheria 17, lakini Jafet Kisililwa yeye atakuwa ni line 1, wakati Michael Mkongwa yeye atakuwa ni line 2. Kati kama kusali kwa mstari afu mmoja tunaelekeza jukwani kama kawaida, kutabiri pengine kama zitatimia mbili tena atatuambia kwa simu. Malika Ndeule pamoja na Abdalla Mfuko msimu uliopita wote walikuwa timu ya Mwadui, lakini wote wamekwenda Ndanda.
Na ni mwendelezo mzuri kwa vijana. Mwendelezo mzuri kwa vijana ambao wanatumikia timu za vijana na hatimaye wanapanda kuweza kucheza timu za wakubwa.
Azam FC dhidi ya Ndanda Sports Club, uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Karibishe sana Enrique, poteza kwa Singano, bado amegangamana Ramadhani Singano, bado Singano, Tafadzwa Kutinyu, ka uzuri golikipa naondosha Yasin Mustafa Salum, anapiga Ramadhani Singano, jaza ndani kule, apangua DL Makonga, batizia mtu Kigi Makasi, Wadada Mudathir Muda Kutinyu, cheza mtu maridadi ile Singano arejesha ndani, Mudathir gonga kisigino, Domayo aliyetaka aipige shuti lile,
Ni mawasiliano ambayo yamekuwa sio mazuri kwa vijana wa Azam FC kwa jinsi ambavyo wamekwenda. Nafikiri
jaza ndani huku, bado anao wao. Ayubu Masudi taka kupiga chenga fulani hivi ya kukomba ile ugali mlenda imekataa. Kama unazungusha hivi unaweka sahihi, mambo yanakaa sawa sawa. Mahundi Mustafa apiga nyavu za uani, panda mbele Yasin Mustafa, beki wa kushoto huyo wa Ndanda. Mabadiliko makubwa kwenye kwa Ndanda, wachezaji wengi si wale ambao wamezoeleka.
Yaani kweli majina yanaonekana kama ni mageni kwa kikosi cha Ndanda kwa msimu huu, lakini ukiangalia kwa jinsi wanavyocheza wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Kona ya saba hiyo wanapiga Azam FC, jaza ndani huku. Namna gani goalkeeper Almanusra achomeshe. DL Hassan Makonga.
Alifanya makosa ile kona ambayo baada ya kupigwa ilionekana haina madhara, lakini goalkeeper huyu wa Ndanda kwa jinsi ambavyo alitaka kudaka ule mpira pengine kwa madoido alikuta unamponyoka na hatimaye ikawa kizaazaa kwenye lango la Ndanda, lakini Almanusra ukaweza kuchezwa na madefenda wake hatimaye kuweza kumrudia na kuunyaka tena.
Kaa uzuri beki wa kushoto ile ndo akazuia Yasin Mustafa. Ramadhani Singano jaza ndani huku, Tafadzwa Kutinyu anauongezea mwendo. Mahundi gonga kichwa, ongezea kichwa kingine kile na gonga mwamba. Ondosha Hassan Nasoro. Vitali Sinkosi ondosha Yasin Mustafa. Bruce Kangwa sema kuanza upya si ujinga, anaanza na Razak Abalora. Abdalla Mfuko, Singano jaza ndani kule, Mwamuzi asubiri mkono tu, ataweka wapi? Penalty. Wanapata penalty Azam. Ilipigwa ile na Ramadhani Singano, ikionekana kama imemtambalia Azizi. Ni Malika Ndeule ule.
Naam.
Tafadzwa anaweka pembeni kule, akotagia kuku kwenye kona kabisa, chini chini. Goli la kwanza kwa Azam, ikiwachukua dakika 42 kupata goli hilo. Na sasa wale wanaosubiri goli kushangilia bila shaka wamenyanyuka.
Hakika ukimwangalia Tafadzwa Kutinyu kwa jinsi alivyokuwa anakwenda kupiga penalty ile pale, anapiga kushoto kwa mlinda mlango Hassan Makonga na kuweza kuiandikia Azam FC bao la kuongoza. Na kwa jinsi ambavyo wamecheza Ndanda, nafikiri wanaweza kujijutia kwa sababu wamekwenda takriban dakika 42 wakiweza kulinda lango lao, lakini kosa moja ambalo wamelifanya linawagharimu na hatimaye kuweza kuwapatia nafasi Azam kuweza kuandika bao la kuongoza.
Mudathir Mwantika, Bruce Kangwa. Na dakika 45 zimemalizika. Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Ndanda Sports Club, uwanja wa Chamazi, Mbande, Temeke, jijini Dar es Salaam. Azam wakienda kupumzika na goli lao moja patikana kwa mkwaju wa penalty iliwekwa kimiani na Tafadzwa Kutinyu. Na mkipenga cha kuashiria kipindi cha pili kuanza ndio hicho. Kwa nikukaribishe Azam akicheza na Ndanda, uwanja wa Chamazi, Mbande, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Mahundi Joseph, Bruce Kangwa anaijaza ndani ile. Tafadzwa Kutinyu, Tafadzwa Kutinyu. Naonekana leo siku imekuwa nzuri sana kwake. Mapema alipata goli, ikaonekana pengine sababu ni penalty yote angepewa apige, lakini sasa tachi nzuri, anatuliza moja na kunjuka fataki la chini chini, anaiandikia Azam FC goli la pili na kumwacha goalkeeper DL Hassan Makonga asiwe na la kufanya.
Hakika ukiangalia Bruce Kangwa upande wa kushoto, cross yake ambayo alikuwa imemimina katika lango la Ndanda na walinzi wa Ndanda walichelewa kuweza kuondoa ule mpira ule pale. Tafadzwa Kutinyu akiwa ndani ya mita 6 tu kwenye lango la Ndanda anachia fataki ambalo linakwenda moja kwa moja kwenye lango la Ndanda na hatimaye kuweza kuiandikia Azam bao la pili. Goalkeeper DL Makonga akiwa hana la kufanya upande wa kushoto na mpira pale kwenda moja kwa moja kwenye nyavu na hatimaye kuweza kuwafanya Azam FC sasa kupata bao la pili.
Wakati huo kipenga cha mwamuzi kinaashiria kuna mabadiliko. Salum Bakari Shoboy pamoja na Yahya Zaidi wanaingia kwenda kwenye bench. Ramadhani Singano pamoja na Tafadzwa Kutinyu. Kwa Kutinyu pale anaingia Yahya Zaid. Yes. Tafadzwa Kutinyu akitoka na magoli yake mawili akisubiria mchezo mwingine watatu sasa. Ramadhani Singano kenda kwenye bench, nafasi yake sasa inachukuliwa na Salum Bakari ambaye atacheza kulia, alafu kushoto atacheza Mahundi kama kawaida.
Yani mabadiliko mazuri ambayo wanafanya Azam kuweza kumuondoa Ramadhani Singano pamoja na Tafadzwa Kutinyu.
Azam FC. Dani Lianga, beki kakosea ile Abdalla Mfuko. Dani Lianga Nafasi ile Sure Boy kazuri, goalkeeper DL Hassan Makonga.
Ni nafasi ya wazi ambayo anapoteza Showboy mara baada ya kuingia tu Salum Abubakar.
Sure Boy ya Zaid, Sure Boy goal kick.
Ni jaribio zuri ambalo amefanya Salum Abubakar Showboy. Amepiga ule mpira ni mita kama 25 kuelekeza kwenye lango la Ndanda. Jaribu kuangalia shoot ambayo ilikuwa inakwenda kwenye lango la timu ya Ndanda. Almanusura pembeni, mpira unakwenda nje.
Muhsin Kigi Makasi, Vitalis Mayanga naenda Fyongo, mpira uliopigwa na Ayubu Masud ya Zaid, Frank Domayo chezea 1-2 maridadi ile anaingia nao Mahun. Mwamuzi namna alivyonyosha kibendera chake line 2, anasema mpira uwekwe chini. Kama ni offside angenyanyua juu, kama ni penati angezunguka.
Angenyanyua.
Sasa yeye kanyosha kana kwamba ni goal kick. Kidogo na mimi imenitia wasiwasi katika kutangaza.
Anakwenda kuongea na msaidizi wake.
Goli ni goli. Sijajua nini kimetokea. Ila mwamuzi anasema ni goli. Mahundi huku yeye anaenda kushangilia na wenzake. Goli la tatu kwa Azam FC likifungwa na Joseph Mahundi. Mpira uliingia, mwamuzi akanyosha kama goal kick badala ya kunyosha juu offside, au ashushe chini arudi kati iwe goli, au ashushe chini azunguke iwe penati. Sasa sijui kilimkuta nini line 2. Anaonyeshwa kadi ya njano goalkeeper DL Makonga.
Angalia sana
Pasi ilichezwa nzuri ile, Domayo akaipiga pembeni kwa Mahundi.
kwa Mahundi.
Mahundi akafunga goli lile. Zilikuwa zinagongwa tu 1-2 zile, hakukuwa na offside.
Hakukuwa na offside, na hata ile pasi ambayo anaitoa mwisho Frank Domayo kwenda kwa Joseph Mahundi kana kwamba alifanyiwa madhambi, lakini mwamuzi aliendelea na mchezo.
Simba matatu.
Hiyo ndio goli ambalo lilikuwa limefungwa.
Na baada ya kufungwa goli, line alionekana akinyosha kana kwamba ni goal kick na sio offside, maana offside unanyosha juu alafu unaweka. Sasa ile ni alama ya goal kick. Kidogo hata mwamuzi kidogo na yeye ilimchanganya, ikabidi aende kuuliza goal kick vipi, maana mpira uko kwenye nyavu, maana kuonesha ishara sahihi pengine ndo kimemgharimu au kimesababisha Ndanda wakatoka mchezoni.
Mchanganya. Na marking
Azam almanusura ajifunge hapa.
ni makosa ambayo alikuwa amefanya, na mawasiliano yamekuwa finyu kama nilivyosema, Razak Abalora pamoja na defense yake.
Kigi piga moja kwa moja, lakini nyepesi ile kwa Razak Abalora. Ismail Abdallah meingiza nzuri sana ile kwa Vitalis Mayanga, imekuja kuwa nyepesi. Domayo, Domayo, Sure Boy, pasi tamu sana ile. Daniel Yanga, Domayo na koga mwamba inarejea. Daniel Yanga kwenda nje.
Nafasi nyingine ambayo Azam alitaka kuandika bao la 4. Angalia Frank Domayo aliweza kupiga mpira ule pale na ukagonga mwamba wa pembeni. Almanusura ni ustadi pia wa goalkeeper Del Hassan Makonga kuweza kuucheza ule mpira na hatimaye kugonga nguzo ya pembeni.
Nicholas Wadada jaza ndani. Daniel Yanga, Sure Boy cheza goalkeeper. Goal kick. Rebound ile Domayo kidogo haijakaa sawa sawa.
Unaweza kusema
Na dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Azam FC na Ndanda. Hatimaye Azam FC sasa wanapanda kileleni kwa mzunguko huu wa pili.
Naam, hizi ni takwimu kwa dakika 90. Umiliki wa mpira ukienda kwa Azam kwa asilimia 58 dhidi ya 42 za Ndanda kutoka kule mkoani Mtwara. Dakika 90 zikimalizika, Azam goli 3, Ndanda 0.
Kutoka katika dimba la Chamazi hapa Azam Complex, Azam FC wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa pili mfululizo na kuondoka na pointi 6. Hivyo nipo na makocha wa timu zote mbili, nikianza na upande wa Ndanda Sports Club. Hii leo niko naye Wilbert Mweta. Wilbert, unaonekana mmeanza vizuri na kwa nidhamu kubwa, hususan safu yako ya ulinzi. Unadhani goli la kwanza liliondoa mchezoni?
Yeah, tumepoteza game, tumefanya makosa mawili, wenzetu wakayatumia wakapata goli mbili, lakini pia goli la tatu sasa sikuelewa limefungwa na mwamuzi au na linesman, kwa sababu kanyosha linesman kanyosha kwamba goal kick, sijui ni offside, baadaye akarudisha, refa kaenda kumuuliza kaweka goli kati. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia. Kwa hiyo tumefanya makosa mawili ambayo yako clear, basi wapinzani wetu wakaweza kutumia hiyo nafasi wakaweza kupata ushindi.
Bila shaka Wilbert, pointi 3 za awali leo umezikosa, lakini kuna mechi inayofuata, ligi ndo kwanza inaanza, mipango ya kuanzia hapa sasa kutoka Chamazi kuelekea katika mchezo wa tatu.
Ya, sisi tuko kwenye mwendelezo wa mashindano kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Tumepoteza mechi leo, tumecheza mechi ya kwanza ugenini tumepata point 3. Tunajiandaa na mechi yetu tena dhidi ya JKT Ruvu ugenini kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, tuondoke na point 6 tunapoenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Sawa sawa, kila la heri na shukrani.
Ya, nashukuru sana.
Huyo alikuwa ni Wilbert kwa upande wa Ndanda Sports Club, lakini hivi sasa nipo naye Hans van der Pluijm. Hans, how are you?
I'm fine, of course. If you win the
It seems you are having a spectacular season. You have won 2 matches in a row.
Yeah, I think the boys are training very well and they are very enthusiastic, and we are training hard, fast ball circulation, a lot of tempo work and on the ball and off the ball. And I think that makes it football also to enjoy. Want you play football for the supporters, of course, but today I think in the first half we didn't have it easy at all. But you know, top teams in Europe, they have also difficulties when they play against a team who play with 9 players behind the ball. And then you have to move very fast, in particular in the attacking half. Then you need a bit luck. But I think we have created a lot of chances.
Seeing Kutinyu and Singano going out, was it a tactical or technical substitution, or you're just preparing them for the next game?
No, but look, we have, in principle, we have 22, 23 players who are able to play. And when there is a possibility to bring some others in, then you have to let them play, want they have the quality and they have the capacity also to play in this team.
But there was a possibility for Kutinyu to score another goal or maybe a hat-trick.
Yeah, but I don't think that that is the most important thing. The most important thing is that you play for the team, and Kutinyu has done his job.
All the best and thank you.
Thank you very much.
Walikuwa ni Hans van der Pluijm kwa upande wa Azam FC, hivyo akiondoka na pointi 3 katika uwanja huu wa Azam Complex. Kikubwa ambacho amekizungumza coach, wakati mwingine unakutana na mpinzani mgumu akicheza ulinzi zaidi kama walivyocheza Ndanda, lakini unapopata matokeo katika mchezo kama huu ni bahati, lakini vile vile ni wakati mzuri kwao, kikosi kikiwa kimejiandaa vizuri mazoezini mpaka kuelekea katika mechi. Lakini kubwa mabadiliko ambayo aliyafanya kwa upande wa Kutinyu pamoja na Singano yote yanasababishwa na kwamba kikosi cha Azam ni kipana, kina wachezaji wengine, hivyo haijalishi kama Kutinyu alikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, kwa sasa sina la ziada. Mchezo huu kamilika kwa pointi 3 kuelekea kwa Azam FC. Sisi ni soka, burudani inaendelea.